Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Mkuu wa Baraza la Ulaya amesisitiza umuhimu wa kudumisha umoja kati ya nchi wanachama 27 wa jumuiya hiyo ya Ulaya wakati mazungumzo na Uingereza juu ya makubaliano ya biashara ya Brexit yanafikia hatua muhimu. Charles Michel alikuwa akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari mjini Brussels.
La transparence est la clé pour la confiance et la confiance est la clé pour l'unité.
Uwazi ni msingi wa kuaminiana na kuaminiana ni msingi wa kuleta umoja.
Et nous allons tenir bon jusqu'au dernier moment, jusqu'à la dernière seconde de ce processus pour garantir l'unité entre nous.
Tutaendelea kushikilia msimamo wetu hadi dakika za mwisho kuhakikisha kwamba kunakuwa na umoja miongoni mwetu.
Et c'est en cela que je me suis permis de suggérer qu'on fait bien dans les derniers jours continuer à tenir cet effort d'information, de transparence pour garantir l'unité entre nous.
Na hii ndiyo sababu ya kutoa mapendekezo dakika za mwisho kuhakikisha tunaendeleza jitihada hizi na uwazi miongoni mwetu.
Umoja wa Mataifa umesema kuwa mapigano yanaendelea katika jimbo la Tigray yanakinza juhudi za kutoa misaada ya kibinadamu katika eneo hilo. Maafisa wa umoja wameongeza kuwa njia ya kuwafikia watu hao wenye uhitaji bado ni ngumu sana, licha kutolewa kwa tangazo siku ya Jumatano la makubaliano ya kutoa msaada katika maeneo yaliyoshikiliwa na serikali. Lakini wakazi wa mji wa Mekele wameambia BBC kwamba mapigano bado yanaendelea katika maeneo karibu na mji huo licha ya serikali ya Ethiopia kutangaza kuwa mzozo huo umekamilika. Hata hivyo, bado kuna tatizo la umeme, maji na suala la uporaji limekuwa jambo la kawaida kwa wakazi wa Tigray. Rais wa Mali Bando amethibitisha wiki hii orodha ya wanachama wa kipindi cha mpito kwa amri yake. Kundi hili lina haki ya kutenda kama bunge, kwani dhamira yake kuu itakuwa ni kujenga mazingira ya kurejea kwa utawala wa kiraia wa madarakani. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Polisi nchini Nigeria imesema kuwa inafanya mkakati wa kuchunguza idara yake ya sheria. Hatua hii inakuja baada ya kesi ya sheria kuwasilishwa na mawakili wa polisi wakipinga uhalali wa jopo la majaji wanaochunguza unyanyasaji uliotekelezwa na kikosi cha polisi cha SARS kilichokuwa kikipambana na ujambazi nchini humo. Ifuatayo ni taarifa ya Mayen Jones ikiwasilishwa na Skola Kisanga.
Inspekta mkuu wa polisi nchini humo Mohamed Adam ameamuru uchunguzi ufanyike baada ya habari ya kesi hiyo kuenea kwenye mitandao ya kijamii. Katika taarifa yake, msemaji wa serikali wa taifa hilo anasema kwamba Bwana Adam hajafurahishwa na kitendo hicho na tayari amekuwa akiunga mkono jopo lililoteuliwa kufanya uchunguzi dhidi ya ukatili uliotekelezwa na polisi nchini humo na mageuzi katika idara ya polisi. Licha ya idara ya polisi kufanyiwa mageuzi, maandamano bado yaliendelea kwa siku 9 zaidi, huku waandamanaji wakidai kufanywa kwa mageuzi mpaka katika idara ya polisi kote nchini humo. Hata hivyo, makundi ya kutetea haki za binadamu kwa muda mrefu yamekuwa yakiwashutumu polisi wa Nigeria kwa kuwaweka watu kizuizini kinyume cha sheria na kutekeleza mauaji.
Na hatimaye ni kwamba Umoja wa Mataifa umezitaka mamlaka nchini Belarus kuachia watu waliokuwa wanashikiliwa kufuatia vurugu za uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu. Mtendaji mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Bi Michelle Bachelet amezitaka pia serikali ya nchi hiyo kufanya uchunguzi wa maelfu ya madai ya wanaoshikiliwa gerezani. Amesema wagombea wa upinzani, waandishi wa habari na wanaharakati mbalimbali wamekuwa wakichukuliwa kama waliotenda makosa ya jinai. Hata hivyo, maelfu ya wafuasi wa upinzani wanashikiliwa kufuatia maandamano ya kumtaka rais wa nchi hiyo Alexander Lukashenko kuachia ngazi, wakipinga ushindi wake wa mwezi Agosti. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Nchini Tanzania, matangazo ya Dira unayapokea kupitia Radio 5 mjini Arusha. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye intaneti katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hii leo uko nami Ann Ngugi nikiwa katika studio zetu hapa Nairobi, Kenya, na mwenzangu ni Regina Mziwanda akiwa mji wa Dar es Salaam pale Tanzania. Usisahau baadaye tutajiunga na mwenzetu Yusuf Mazim kwa ajili ya kukuletea mjadala wetu wa leo ukiangazia uchaguzi mkuu wa Uganda na hoja kuu leo, kwa namna gani kampeni za uchaguzi zinaweza kufanywa wakati huu wa janga la corona. Atakuwa na wachambuzi wa siasa kutoka Tanzania, Kenya na Uganda. Bila shaka Regina, umeshindaje?
Mimi niseme tu alhamdulillah. Ukinisikia hivi basi Mwenyezi Mungu amenitendea, niko hai.
Nakusikia kweli unatabasamu.
Ndio.
Haya.
Basi tuanzie nchini Ethiopia ambapo habari za hivi punde zinasema kuwa serikali ya Ethiopia imetangaza kuwa mzozo uliokuwa katika eneo la Tigray sasa umemalizika baada ya wanajeshi wa serikali kuwakamata au kuwaua makamanda wakuu wa wapiganaji wa TPLF. Lakini maafisa wa kundi hilo la TPLF wamesisitiza ya kwamba wanajeshi wao wamekabiliana na wanajeshi wa serikali kama njia mojawapo ya kujilinda. Msemaji wa kundi hilo Getachew Reda amesema kwamba kundi hilo liko tayari kwa mazungumzo ya amani na serikali, lakini amesema kwamba vita vitaendelea.
We continue to receive disturbing reports regarding the Eritrean refugee camps in the region, which remain incommunicado.
Tunaendelea kupokea habari za kuhuzunisha kuhusiana na kambi za wakimbizi katika kanda hiyo ambayo kwa sasa hayana mawasiliano.
The details of damages and destructions remain unknown until we are able to reach them and verify.
Maelezo kuhusu uharibifu wa hali ya wakimbizi haijulikani hadi pale tutakapoweza kuwafikia na kuthibitisha.
Awali Umoja wa Mataifa umesema kwamba mapigano yanaendelea katika maeneo mengi ya eneo la Tigray nchi ya Ethiopia, hali ambayo inayotatiza juhudi za kusambaza misaada ya kibinadamu. Maafisa wa Umoja wa Mataifa wanasema kuwa hadi sasa hawajafanikiwa kufika maeneo hayo ili kuwasaidia wanaohitaji misaada, licha ya mkataba uliofikiwa siku ya Jumatano ili serikali isambaze misaada katika maeneo inayodhibiti. Msemaji wa shirika la kuhudumia wakimbizi la UNHCR Babar Baloch amesema kwamba hatma ya raia wengi waliokimbia makwao kutokana na vita hivyo haijulikani.
We continue to receive disturbing reports regarding the Eritrean refugee camps in the region, which remain incommunicado.
Tunaendelea kupokea habari za kuhuzunisha kuhusiana na kambi za wakimbizi katika kanda hiyo ambayo kwa sasa hayana mawasiliano.
The details of damages and destructions remain unknown until we are able to reach them and verify the information.
Maelezo kuhusu uharibifu wa hali ya wakimbizi haijulikani hadi pale tutakapoweza kuwafikia na kuthibitisha maelezo haya.
We hope that the recent agreement will allow full humanitarian humanitarian access to the Tigray region.
Tunatarajia kwamba mkataba wa hivi karibuni utaruhusu wafanyakazi wa kutoa misaada ya kibinadamu kufika katika maeneo hayo, kutathmini hali ya usalama kabla ya kurejea tena kwa shughuli ya kusambaza misaada ya kibinadamu na shughuli zingine za dharura.
UNHCR is discussing with the federal government's refugee agency on logistic arrangements and the need to assess the security situation before the resumption of humanitarian activities.
Shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi linajadiliana na shirika la wakimbizi la serikali ya Ethiopia kuhusu hali ilivyo na haja ya kuwepo kwa uchunguzi wa kina kuhusu hali ya usalama kabla shughuli za kusambaza misaada tena kuweza kuanza.
Fears are that many Eritrean refugees may have already fled the camp in search of safety.
Kuna wasiwasi mkubwa kwamba wakimbizi wengi raia wa Eritrea wamekimbia kutoka katika kambi hizo.
Fears are that many Eritrean refugees may have already fled the camp in search of safety.
Ni taarifa yake Yusuf Mazimu.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba Rais mteule Joe Biden amekuwa akiweka mipango yake ya kukabiliana na virusi vya korona ambayo alielezea kama moja ya shida nne kubwa zinazoikabili Marekani. Alisema kuwa atawasihi raia wa Marekani wote kuvaa barakoa kwa siku zake za kwanza 100 ya utawala wake, na amri itatolewa ya kuwa zivaliwe katika majengo ya serikali na kwenye usafiri wa umma. Bwana Biden alihimiza Seneti kukubali mikakati mipya ya malipo ya misaada. Tusikie taarifa hiyo kutoka kwa Skola Kisanga.
Rais huyo mteule wa Marekani Joe Biden amesema kwamba atataka raia wote kuvalia barakoa katika siku zake 100 za kwanza madarakani ili kuweza kukabiliana na kuenea zaidi kwa virusi vya korona. Akizungumza katika mahojiano na CNN, Biden anasema kwamba atataka barakoa kuvaliwa katika ofisi za serikali mpaka kwenye vyombo vya usafiri wa umma.
I'm going to ask the public for 100 days.
Nitazungumza na raia kuhusu mpango wa kuvaa barakoa siku 100.
Just 100 days to mask, not forever, 100 days.
Ni siku 100 tu za kuvaa barakoa, wala sio milele.
And I think we'll see a significant reduction occur that, and that occurs with vaccinations and masking to drive down the numbers considerably.
Siku 100 nadhani tutaona kama maambukizi yatapungua. Kama ikiwa hivyo, pamoja na chanjo na uvaaji wa barakoa, basi itapelekea visa kupungua.
Occur that, and that occurs with vaccinations and masking to drive down the numbers considerably.
Hata hivyo, alikubali pia kupewa chanjo ya korona wakati akionekana kwenye televisheni.
When Dr. Fauci says we have a vaccine that is safe, that's the moment in which I will stand before the public.
Pale ambapo Dr. Fauci alisema kwamba tuna chanjo ambayo ni salama, ndio wakati ambao nilikuwa mstari wa mbele kwa wananchi.
People have lost faith in the ability of the vaccine to work. And so I think that my predecessors have set the model what should be done.
Watu wamepoteza imani kuhusu chanjo hiyo kufanya kazi, na nadhani kwamba kuna haja ya kuweka namna ya kulifanikisha, na pale itakapotangazwa ni salama, basi itaanza kutumika, na ni muhimu kuwahakikishia raia wa Marekani kwamba chanjo hiyo ni salama.
Once it's declared to be safe, then obviously it's important to communicate to the American people. The model for what should be done. Once it's declared to be safe, then obviously take it. And it's important to communicate to the American people it's safe.
Nchini Italia nako hali bado ni tete. Katika takwimu za kila siku kuhusu korona, hii leo wamerekodi vifo 993, idadi ambayo ni mbaya na hatari. Japo Uingereza inarekodi idadi ya juu ya vifo vitokanavyo na korona, lakini bado takwimu za kila siku za nchini Italia zipo juu kuliko taifa lingine lolote barani Ulaya.
Achilia mbali kushuka kwa kiwango cha maambukizi. Waziri Mkuu wa taifa hilo Giuseppe Conte ametangaza masharti na mambo ambayo raia wa Italia watatakiwa kuyafuata wakati huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Kwa kipindi cha siku 16, safari kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine zitazuiliwa isipokuwa tu zile za kikazi, matibabu ama dharura. Kwa siku zote mbili za Krismasi na mwaka mpya, watu hawataruhusiwa kuondoka mjini ama vijijini. Anasema ni muhimu watu kuto kujichanganya. Australia inaanza nayo mpango wa upimaji wa pamoja wa haraka wakati ikijiandaa kulegeza masharti yake ya kukabiliana na kuenea kwa korona wiki moja tu kabla ya Krismasi. Kuanzia leo, wakazi wa mji mkuu wa Vienna na mikoa ya magharibi wataweza kujua kama wana ugonjwa huo ama la.
Na asante sana Skola Kisanga. Tukielekea nchini Uganda huko sasa, mgombea urais kwa tiketi ya chama kikuu cha upinzani cha FDC nchini Uganda amefunguliwa mashtaka ya kumjeruhi kamanda wa polisi Patrick Oboi Amuriat ambaye alikamatwa na polisi hii leo wakati akiendesha kampeni zake magharibi mwa Uganda. Baadaye ameachiliwa kwa dhamana baada ya kusimamishwa kizimbani kujibu mashtaka hayo. Mwandishi wetu kutoka Kampala Isaac Mumena na taarifa kamili.
Patrick Amuriat Oboi ambaye ni mgombea kupitia chama cha FDC mapema asubuhi amefikishwa kituo cha polisi kuandika maelezo ya mashtaka yanayotuhumiwa, lakini alikataa kuandika, ndipo alipopelekwa mahakama ya mwanzo mjini Mbarara, magharibi mwa Uganda. Hakimu wa mahakama ya mwanzo amemsomea mashtaka ya kumjeruhi afisa wa jeshi la polisi na kufanya fujo, mashtaka ambayo ameyakana na kupewa dhamana kama anavyoelezea.
Should know that we will continue with this struggle. I have been granted bail court, but because we have a little more time to the rest of our campaign today, my team and myself will now proceed to Bushenyi to carry out our scheduled rallies.
Wafahamu kwamba tutaendelea na mapambano. Nimepewa dhamana kwenye mahakama hapa mjini Mbarara kwa vile tuna muda mdogo wa kampeni. Mimi na timu yangu tunaelekea wilaya ya Bushenyi kuendelea na kampeni zetu.
Amuriat amepewa dhamana ya milioni 2 bila malipo taslimu na kutakiwa kurudi mahakamani tarehe 18 mwezi wa Februari mwaka 2021. Mgombea huyo wa urais alikamatwa leo asubuhi akielekea kwenye kampeni zake wilaya ya Rubirizi magharibi mwa Uganda. Leo alitakiwa kufanya kampeni wilaya tatu kulingana na ratiba ya tume ya uchaguzi. Msemaji wa polisi mkoa maalum wa polisi wa Rwizi, Samson Kasasira, amefahamisha waandishi habari kuwa walimkamata ili kuandika maelezo kuhusu tukio la jana, lakini alikataa kushirikiana na polisi, ndipo wakampeleka mahakamani. Mwishoni mwa juma, Rais Museveni aliwaonya wagombea wa kiti cha urais na wanasiasa kudhani wao hawawezi kukamatwa kwa vile ni wagombea wa kiti cha urais.
Any politician is untouchable because he is a politician.
Jambo la kudhani kwamba kwa vile ni mwanasiasa hawezi kukamatwa, na kama polisi wakiwakamata wafuasi wao wanafanya vurugu, hiyo haikubaliki.
There will be riots is not acceptable.
Amuriat ni mgombea wa pili wa kiti cha urais kufikishwa mahakamani. Mwezi jana, Robert Kyagulanyi wa chama cha NUP alifikishwa mahakamani kwa tuhuma ya kueneza virusi vya korona. Isaac Mena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Na basi shukran sana hapo Isaac, na bila shaka ni taarifa kutoka Uganda ambayo tutaendelea kuifuatilia kwa kina mno tukielekea siku ya uchaguzi. Naona nani Samrati Kenya, Karen Nairobi. Kwa kweli rais mtarajiwa Joe Biden utasaidia sana katika hali hii ya corona. Marco Lesiwe Dodo anasema anatupata vizuri kutoka pale Dodoma, Tanzania. Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu jioni ya leo ni pamoja na rais mteule wa Marekani Joe Biden atatangaza kila Marekani ni lazima kuvaa barakoa katika siku 100 ya kwanza ya uongozi wake. Mgombea urais kwa tiketi ya chama kikuu cha upinzani cha FDC nchini Uganda amefunguliwa mashtaka ya kumjeruhi kamanda wa polisi wa nchi hiyo. Na wanamgambo wa Boko Haram nchini Nigeria wamedai kuhusika na vifo vya wiki iliyopita vya wakulima zaidi ya 70 kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Hii ni BBC.
Naam, karibu tena katika matangazo ya Dira ya Dunia. Kama ndio kwanza unaungana nasi, mwenzangu ni Ann Ngugi akiwa mjini Nairobi. Hapa mjini Dar es Salaam ni mimi Regina Mziwanda. Na kwa sasa ni kuelekeze kule Nigeria ambako kikundi kimoja cha wanamgambo wa Boko Haram kimedai kuhusika na vifo vya wakulima wasiopungua 70 huko kaskazini mashariki mwa Nigeria mnamo mwishoni mwa wiki iliyopita. Inakadiriwa kwamba zaidi ya watu 30,000 wameuawa katika mzozo wa eneo hilo la Maiduguri katika muongo mmoja uliopita. Wengi Ni akina baba na akina mama ambao wanaacha familia zilizosambaratika kabisa na idadi kubwa ya watoto ambao ni yatima. Mapema kabla ya janga la korona, mwandishi wa BBC Ishaq Khalid alitembelea shule moja huko Maiduguri katika jimbo la Borno na kuandaa taarifa ambayo inawasilishwa na Fatma Abdallah.
Ni katika darasa moja mjini Maiduguri nchini Nigeria. Wanafunzi wanatumia vitu vidogo vidogo tu vya kawaida kutengeneza maua ya rangi mbalimbali na pia kuchora kwa namna fulani. Wanaelezea na kujaribu kuweka afueni kwa machungu ya masaibu yaliyowakuta. Wengi ni mayatima wa madhila yanayofanywa na kundi la Boko Haram. Mmoja wao ni msichana mwenye umri wa miaka 19, Jumai. Baba yake aliuawa na wapiganaji wa kundi hilo la Boko Haram. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 11 pekee.
I said demos and they say, "Who are you to tell us what to do?"
Nilijaribu kuzungumza nao nikiwabembeleza wasimpige risasi babangu, lakini wakanikejeli wakisema, we ni nani wa kutuambia kile cha kufanya au kutofanya?
The time what I'm thinking that if I can get, I'll just shoot them. If I can shoot them. So I try to do that, but they are big and I'm small, so I know where to do that.
Wao ni watu wazima, mimi ni mtoto. Sikuelewa kabisa, nililia sana.
Just I keep crying.
Jimbo la Borno ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika sana na mashambulizi ya Boko Haram. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la Umoja Mataifa la UNICEF, zaidi ya watu milioni 2 waliotoroka makazi yao kutokana na mashambulizi ya Boko Haram na asilimia 60 ni watoto. Kati ya hao watoto mayatima wanakadiriwa kuwa zaidi ya 50,000 tangu kundi hilo la Boko Haram lilipoanza kushambulia watu kiholela huko Nigeria.
Attention. 1, 2, 3.
Sasa inabidi shule nyingi ziwe na utaratibu wa kutoa mafunzo maalum kwa watoto kama hao. Hata ile hatua ya watoto hao kukusanyika pamoja pia inawasaidia kuwaondolea upweke na kuwa na matumaini ya maisha ya baadaye. Hata hivyo, kuna wengine ambao kwa sababu moja au nyingine wanashindwa kuhudhuria masomo shuleni. Mara nyingi hata shule zenyewe hazina nafasi kwa wote. Zainab alitekwa na kuozeshwa kwa mmoja wa wapiganaji wa Boko Haram. Bahati nzuri aliwahi kutoroka, lakini alikuwa tayari kishazaa mtoto mmoja. Zainab sasa ni mmoja miongoni mwa wale wanaopokea matibabu ya kisaikolojia yanayoendeshwa na shirika moja lisilo la kiserikali nchini humo.
Napokumbuka niliyopitia najisikia vibaya sana, lakini huwa najipa moyo kwamba kwa pamoja na wenzangu tunaweza kusaidiana kuboresha maisha yetu ya baadaye.
Msichana Jumai naye anasema kwa sasa anaendelea kupata unafuu. Anasema angependa kuwa daktari akiwa mkubwa. Ameongeza kuwa anamkumbuka baba yake vyema na kwamba anapata motisha na kumbukumbu za furaha wakati wa uhai wake, na ana ari ya kusaidia wengine wengi kupata matibabu ya kisaikolojia ili waweze kuondokana na dhiki za maradhi na hali za huzuni.
Babangu siwezi kumsahau kabisa. Sasa hivi ninapomkumbuka babangu, japo alifariki, sura yake iko kichwani mwangu na nimkumbukavyo najawa na matumaini ya maisha yangu.
Ni miongo miwili sasa tangu kuibuka kwa kundi la Boko Haram, na jinsi linavyoendelea na mashambulizi, inahofiwa kwamba idadi ya wanaoathirika hasa watoto itaongezeka. Sasa jamii hiyo imekuja pamoja na kujaribu kusaidiana kimaisha.
Na basi shukran kutoka hapo Ghana. Ni kwamba kamati simamizi ya kimataifa inayosimamia mashindano ya Olimpiki iko katika harakati ya kuunda mikakati itakayosaidia kuondoa ukiukaji wa haki za baadhi ya wanawake wanariadha ambao wamekuwa wakilazimishwa kufanyiwa uchunguzi kuhusiana na jinsia zao. Ripoti kutoka kwa shirika la Human Rights Watch limeorodhesha ripoti yenye kuangazia masuala hayo. Nimezungumza na mmoja wa wanawake kwenye ambaye yuko ama anashiriki ama alikuwa anashiriki riadha ambaye ni Margaret Nyairera ambaye alilazimika kuacha riadha kufuatia hali hiyo. Alizungumzia dhulma ambazo amepatana nazo.
Okay, asante sana. Mimi kwa majina ni Margaret Nyairera na mimi ni mkimbiaji. Nimekuwa nikikimbia hapa Kenya na nje ya Kenya, na sasa mimi ni international athlete kwa ufupi, na niliambiwa lazima nichunguze na IAAF na ndivyo wajue kama mimi naweza kimbia kwa kategori. Wakatusimamisha wakasema tutumie madawa ili tupunguze hizo hormones, lakini sasa Mimi kulingana na hizo hormones, mimi sikukubali kutumia hizo dawa za kupunguza hormones. Tukasimamishwa kukimbia.
Na pengine labda Margaret, unaweza kutueleza kipi ambacho kilipelekea kamati hii ya IAAF kuamua kwamba wewe ni miongoni mwa wanawake ambao wanafaa kuchunguzwa jinsia?
Unapimwa hormones au wanaangalia kiwango ya hormones zenye uko nazo. Hiyo kupimwa, tulikuwa tunapimwa hormones. Wanasema ati kuna hormones mingi za kiume, kuna wengine wako na hormones mingi za kiume na wengine zao ziko chini.
Kwa hivyo zako zilipatikana ziko vipi?
Sasa zangu walisema ati ziko juu. Mimi nilianza kukimbia 2013. 2013 ndio nilikimbia international, na hapo ndio sasa nikaitwa na AK. Sasa nikaambiwa lazima ni kwa kwanza, nikapelekwa Kenyatta Nairobi Hospital wakanipima, alafu tena alafu IAAF ndio wakakuja na hiyo rules ya kusema wenye wako na hormones zao ziko juu watasimamishwa, na mimi maybe nikakuwa kwa hiyo kategoria ya hao wenye walikuwa na hizo hormones zao ziko juu.
Na je, unahisi kubaguliwa kwa sababu ya aina hiyo ya hatua ambayo imechukuliwa?
Si ati tumetumia madawa ndivyo kujiwekea hiyo kiwango ya hormones zipande. Sisi ni vile Mungu tu alituumba. Tulisikia vibaya juu kuona hakuna kitu ingine unaweza fanya, lakini kuambiwa ati upunguze na dawa na wewe haukutumia dawa kuzipandisha inakuwa ni ngumu. Zoezi tumetumia pesa na kila kitu kufika hiyo kiwango, na alafu sasa
Labda hoja itakuwa kuwa kimaumbile kuna wanawake walioko kwenye riadha ambao watakuwa na nguvu zaidi, hivyo basi kuwakosesha wenzao nafasi. Pengine swali kama hilo wewe utalitajaje?
Okay, kulingana na mimi naweza sema ni kama tu kimaumbile nimeumbwa vile naweza kimbia vizuri.
Na pengine kuna kitu tofauti ulichonacho ambacho wanawake wengine wa kawaida hawana.
Sasa hiyo kitu yenye tunayo wengine hawana ndio inatufanya tuende mbele.
Naam, ni mwenzangu Ngugi alipozungumza na mwanariadha huyo akielezea haya na yale kuhusiana na changamoto za kupimwa jinsi na mengi mengineyo. Unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Hapa nakuta taarifa kwamba kwanza Uganda unatambua kabisa kwamba kuna uchaguzi. Sasa hapa wameainisha nguvu ya Bobi Wine katika siasa za Uganda, lakini vile vile umewekewa mambo kadhaa muhimu ambayo unaweza ama unatakiwa uyafahamu kuhusiana na uchaguzi wa Ghana. Alafu kuna picha hapa, sijaelewa kwamba ndo alivyo sasa ama vipi, lakini yote 9, 10 na kupata shusho kutaka kujua kwamba kweli David Beckham amezeeka haraka kiasi hichi. Hebu ingia katika tovuti ya BBC uweze kuona. Lakini pia wavumbuzi wanaendelea kufanya yao, kwani kuna ndege mpya ya abiria ambayo ina uwezo wa kusafiri kwa kasi zaidi ya sauti. Yote 9, 10. Josia Andrew anasema anasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia na kwa hakika anafuatilia yanayoendelea. Kwa sasa tuelekee viwanjani kwake Isaac Mumena.
Nianze na riadha. Kesho macho ya wanariadha yameangazia Monaco mjini Ufaransa, wakisubiri mwanariadha bora wa dunia wa mwaka 2020, mwanaume na mwanamke. Yusuf Mazimu anasimulia zaidi.
Majina yalishachujwa na kubaki takriban wanariadha watano wa kiume, akiwemo Joshua Cheptegei wa Uganda aliyevunja rekodi ya mbio za dunia za mita 5,000 na 10,000. Wengine ni Ryan Crouser wa Marekani, Mondo Duplantis wa Sweden, Johannes Vetter wa Ujerumani na Karsten Warholm wa Norway. Kwa upande wa wanawake yuko Peres Jepchirchir wa Kenya, Gidey wa Ethiopia, Sifan Hassan wa Uholanzi, Elaine Thompson Herah wa Jamaica na Yulimar Rojas wa Venezuela. Mwaka jana tuzo hiyo kwa upande wa wanaume ilichukuliwa na Eliud Kipchoge wa Kenya na kwa upande wa wanawake ilikwenda kwa Dalilah Muhammad wa Marekani.
Ligi kuu ya soka ya England kuendelea wikendi hii, kesho kukiwa na mechi nne. Mechi ya mapema kabisa Burnley dhidi ya Everton, Manchester City ni wenyeji wa Fulham, West Ham dhidi ya Manchester United, huku Chelsea ikitoa na jasho dhidi ya Leeds United. Ligi hiyo itaendelea tena siku ya Jumapili.
Kumekuwa na mabishano ya wadau wa soka kuhusu mwamuzi wa akiba anayetumia video ya VR ambayo malengo yalikuwa kuboresha mchezo, lakini baadhi ya wachezaji waliozungumza na BBC wanasema ni bora kucheza bila VR, maana maamuzi hayo mara nyingi siyo sahihi, huku washabiki nao wengine wanasema imeboresheka na wengine wakikosoa. Katika kura ya maoni iliyofanywa na BBC, washabiki 2100 nchini England, robo ya washabiki ndio wanasema imeboresha soka kwa asilimia 30, huku asilimia 44 wakikosoa. Na sasa tetesi za soka Ulaya na Paula Odeki.
Arsenal na Liverpool wanaangalia uwezekano wa kumhamisha kiungo wa kati wa Brighton na Mali Yves Bissouma mwenye umri wa miaka 24. Mlinzi wa Chelsea Mjerumani Antonio Rudiger mwenye umri wa miaka 27 na mlinzi wa England Fikayo Tomori mwenye umri wa miaka 22 wanaweza kuondoka kwenye klabu hizo wakati wa kipindi cha dirisha la uhamisho wa wachezaji mwezi Januari. Rudiger alicheza mchezo mmoja tu wa kwanza wa Premier League msimu huu, huku Tomori akiwa bado hajacheza hata mechi moja kubwa mwaka 2020 na 21. Tottenham, Everton na Atletico Madrid wanamwangalia kwa karibu kwa lengo la kumnunua mchezaji wa safu ya mashambulizi wa Napoli Arkadiusz Milik mwenye umri wa miaka 26, raia wa Poland. West Ham wanamsaini mlinzi wa kikosi cha Denmark cha vijana wenye umri wa chini ya miaka 21 Fredrik Alves Absen mwenye umri wa miaka 20 kutoka Silkeborg kwa gharama ya pauni milioni 1.2 mwezi wa Januari. Barcelona imeanza mazungumzo na mshambuliaji wa kati Mfaransa Ousmane Dembele kuhusu mkataba mpya, huku Manchester United na wakiendelea kumsaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23.
Tuhitimishe na kikapu. Baada ya mechi za raundi ya kwanza ya kufuzu kucheza Afrobasket mwaka 2021 ya ubingwa wa Afrika iliyomalizika nchini Rwanda na Misri, sasa timu 15 zitacheza raundi ya pili mwezi wa Februari mjini Kigali, Rwanda. Uganda ilimaliza katika nafasi ya pili ya kundi E nyuma ya wenyeji Misri. Na hiyo ndiyo michezo kwa leo. Mimi ni Isaac Mena.